Haya msikilizaji, hii ni Mirindimo ya asubuhi 5:31. Wimbo unaosikia ni wa kwake Oliver Mtukudzi ambao unaitwa Neria, nao pia una kisa kizito kwelikweli ndani yake, unagusa pakubwa kuhusiana na swala zima la mirathi. Utakumbuka kabisa wale wahenga wenzangu, mwaka 1991 ilikuwa ni simulizi ya wimbo huu ndio ambayo inaturudisha ndani ya filamu ambayo ilipewa jina la Neria, filamu ambayo ilibeba maudhui yaliyoakisi mapambano ya mmoja wa wanawake mjane katika kitongoji cha mji mkuu Harare, Warren Park nchini Zimbabwe, kusaka haki zake alizoporwa punde tu baada ya mumewe kufariki dunia, na haki zake hizo aliporwa na shemeji yake. Kwa hiyo tukisema nao tukae sana katika huu wimbo utakuwa tena mjadala tena wa siku nyingine, lakini kwa wakati huu tutoe fursa.
Kabisa. Nilikuwa na swali hapa, nilikuwa nataka atufafanulie, maana tunapozungumzia hivi kwa wanandoa, sijui mke kaacha watoto, mume kaacha watoto, lakini pia kuna zile aina nyingine za ndoa, mfano ndoa ya Kiislamu.
Ndio. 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 Naam.
Naam.
Unakuta mume ana mke mkubwa na mke mdogo na amefariki, labda katika mke mkubwa na mdogo mmojawapo ndio ana watoto, mwenzie hana, alafu amefariki.
Naam.
Kwenye mgawanyo wa mali nayo pia inakuwaje? Na ikatokea sasa labda yule mmoja wa wake wa yule marehemu naye akafariki wakati bado hajapata mgawanyo wa mali na hana mtoto, mirathi inakuwaje? Yaani natamani uweke sawa haya mambo.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali. Lazima ifahamike kitu kimoja. Unajua wale ambao wanasoma kozi ya kwanza kabisa mirathi wanaambiwa hivi, na ndo najibu swali lako hapo. Mirathi ni mahusiano ambayo namba moja yanaanzishwa na ndoa, kwa sababu kwenye ndoa ndio kuna watoto. Sawa mpaka hapo? Kwa hiyo mtu anapofariki, swali la kwanza tunajiuliza kaacha nani? Sawa mpaka hapo? Kaacha mke, kaacha wake, kwa mujibu wa imani yake. Sasa hapo kama kaacha mke mkubwa na mke mdogo, kwa hiyo tunajua huyu mke au hao wake wanamrithi mume wao. Kwa hiyo wao sifa yao ya kurithi sio wana watoto wangapi, ila wamemwacha mume. Kwa hiyo hapo swala la kusema mmoja ana watoto mmoja ana watoto, hiyo sisi kwenye mirathi haitusumbui, kwa sababu anayerithi ni mke kumrithi mume wake. Kwa hiyo haijalishi. Sisi tunachokiangalia, je, kipindi huyu bwana mkubwa anafariki, hizi ndoa hizi ni halali kweli, huyu ni mume wake au hawa walikuwa mume wa hawa? Na kwa mujibu wa sheria za Kiislamu sasa, hata kama wakawa wake watatu wake wanne, wao ile share yao labda 1 ya 8 au 1 ya 4, kutegemeana na ameacha watoto au hajaacha watoto, ina maana ile itaenda kwa wale wake wote, wao ndio watagawana sawa sawa. Haijalishi kusema huyu kwa sababu kaolewa mwaka 1964, huyu mwingine kaolewa mwaka labda 94, miaka 20 baadaye. Hapana, kwa sababu sifa ni mke, na hawa watoto sasa watakuja kurithi kwa cheo chao kama nani? Watoto wanamrithi nani?
Watoto.
Baba yao.
Baba. Naam.
Kwa hiyo baada ya kutoa hisa ya mama au sehemu ya mama, kinachobaki kitaenda kwa watoto. Sawa mpaka hapo?
Ndio.
Kwa hiyo hii ni taaluma nyingine ya namna gani ya mirathi ya Kiislamu inagawiwa. Bahati nzuri mirathi ya Kiislamu yenyewe imeshagaiwa kwenye Qur'an. Na ndio maana kwenye sheria za Kiislamu kuna kitu kinaitwa Quranic heirs, warithi waliotajwa ndani ya Qur'an. Unaona, kwa hiyo utaambiwa kuna fulani anachukua hisa fulani, fulani anachukua hisa fulani, endapo fulani yupo huyu atachukua kiasi hiki, endapo hayupo atachukua kiasi hiki.
Naam.
Kwa hiyo ni taaluma pana sana kwa wale wenzangu ambao wanafuatilia sana hivi vitu, watakubaliana na mimi kwa maana si kila mmoja ataweza kutoa huo mchanganuo, lakini ifahamike kwa ujumla swali lako hala lisikusumbue. Wale wanawake wawili watamrithi mume wao na wale watoto watamrithi baba yao.
Naam. Watamrithi babao. Naam.
Sehemu ya pili inasema kwamba kama nilikuelewa vizuri, alafu ikatokea wamechelewa kugawa mirathi, alafu mmoja akafariki, inakuwaje? Kama nilikuelewa vizuri.
Naam.
Sasa ukisoma sheria za mirathi na kwamba moja kati ya mambo matano ambayo watu wanakosea kwenye mirathi ni kuchelewa kugawa mali za marehemu, kwa sababu inafikia hatua yule ambaye alikuwepo na haki ya kurithi anakuwa ameondoka.
Za marehemu. Naam.
Sasa wale ambao wenye haki ya kumrithi huyu ambaye itakuwa kurithi, sio kama tumeelewana vizuri.
Ndio.
Mimi leo babangu amefariki, natakiwa mimi nimrithi baba yangu, lakini na mimi na watoto.
Naam. Baba. Naam.
Ina maana kile ambacho mimi nimekirithi kutoka kwa baba kinakuwa mali yangu halali ambayo nilipata kutoka kwa nani? Kwa baba yangu.
Naam.
Na mimi leo nikifariki, watoto wangu wana haki ya kunirithi mimi.
Ya kurithi.
Sio kama tunaona vizuri mpaka hapo? Ina maana kama mimi sikupata ile hisa yangu, tafsiri yake itafanya watoto wangu pia wakose haki.
Tunaelewana vizuri.
Sawa?
Ndio.
Sasa hapa ndio unakuta kuna kesi mahakamani, wajukuu wanawashtaki baba zao wadogo au mashangazi zao kuwaambia, bwana, sisi tunataka tupate sehemu ya mirathi ya nani aliyetakiwa kupata marehemu baba yetu au marehemu mama yetu, alitakiwa kupata kwa babu yetu au kwa babu yao.
Ya baba. Naam. Sawa sawa.
Sawa mpaka hapo?
Sawa sawa.
Na sasa huyo mama ndo hana mtoto,
Ndio, sawa sawa.
Naam. Sasa kama yana sasa sheria nasema kama mtu ana watoto tunaangalia yule nani yuko karibu yake.
ndo amefariki hana mtoto, ndugu zake watakuja kudai mali
Naam.
Kwa hiyo kama alikuwa na kaka yake, alikuwa na baba au baba yake, baba yake anamrithi, baba yake moja kwa moja anarithi.
au baba yake.
Anarithi.
Anarithi. Kwa hiyo baba yake ndo atakuja hapa sasa kwenda mahakamani kutaka kutesti, tunasema testi dhari kule kwamba bana, kama mtoto wangu angepata Na mimi ningefanyaje?
Kudai cha mtoto wake. Ingepata,
Ningenufaika.
Ningepata.
ingenufaika.
Kwa wale wanaosoma maamuzi mbalimbali za mahakama, kuna majaji kabisa wanakubaliana kwamba kwa kuwa huyu alitakiwa kupata ile angepata na huyu angefanya nini?
Naam. Mm. Naam.
Angepata.
Angepata, naam.
Kosa lililomfanya huyu msipate mali ni makosa yenu nyinyi, labda msimamizi wa mirathi ulichelewa kugawa mali au la.
Mm. Naam.
Kwa hiyo hisa yake mpeni.
Ikitokea unajua kuna ndoa ambazo sio kwamba Islamu na Kristo na ikitokea labda marehemu alikuwa na mke zaidi ya mmoja, lakini hazipo kwenye utaratibu wowote katika hizo taratibu ambazo tunazitaja, lakini kuna warithi pale, hapo inafanyikaje?
Naam. Naam. Kama nilikuelewa vizuri, ina maana labda mtu alikuwa na mchepuko
Maana ana watoto wa
Mm.
Ana watoto.
nje.
au ana watoto wa nje.
Mm.
Kwa hiyo yes, Kwa hiyo unakusudia yule ambaye alizaa naye wao watoto wa nje.
Hiyo haijalishi, wale ni watoto.
Kwa lugha rahisi, huyo mchepuko hana nafasi kwenye mirathi.
Eh,
Watoto.
Watoto wanarithi kulingana na sheria ipi?
eh.
Ukitumia sheria ya Kiislamu, hawa watoto hawatorithi.
Mm. Wanarithi kwa mama.
Watarithi kwa mama. Sasa mama si hajafariki, ina maana kwenye mirathi ambayo ya baba alizaa watoto wale nje ya ndoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale watoto kwa namna yoyote ile hawawezi kurithi kwa sheria za Kiislamu.
Naam.
Na kwa sheria za kimila kuna misimamo miwili.
Ndio.
Itaangaliwa, je, kipindi huyu baba alikuwa anaishi, hawa watoto aliwatambulisha?
Ndio.
Aliwatambulisha.
Mm.
Kuna wale wenzangu na mimi wamepata nje watoto.
Ndio.
Baadaye wanasema jamani, kama uko na baba yako mkubwa mdogo unakuja kumwambia bwana sikiza mimi pale bana kuna kijana wetu pale.
Na mtoto
Ikitokea nimeondoka bwana huyu mtoto wetu.
mm.
Kama alifanya hivyo kumtambulisha kwa familia, kwa sheria za kimila huyu anaingia.
Ndio. Mm.
Lakini wale watoto ambao wanaibuka siku ya msiba, hakuna familia ambayo ilikuwa inafahamu, kwa sheria za kimila pia hatii mguu.
Eh, ndio.
Sasa kuna
Sawa?
Sawa.
Ila kwa sheria za kiserikali huyu anapata sawa sawa na yule wa ndani ya ndoa.
Eh. Mm.
swali moja hapo.
Mm.
No.
Kuna uthibitisho wa kisayansi ambao unaonyesha kwamba huyu ni mtoto wa huyu baba. Huwa hauwezi kutumika kuhalalisha
Kwa maana ya DNA.
Eh.
DNA vinasaba.
Kimsingi sisi kwenye mirathi hatuna shida sana ya hayo mambo. Isipokuwa sasa kama wanatumia sheria za kiserikali.
Wakababikizwa watoto.
Mwingine anasema huyu mtoto wa marehemu,
Kuwe na mvutano.
Mm.
lakini mwingine anasema hapana, huyu harithi kwa sababu sio mtoto wa marehemu, sio kwa sababu mtoto wa nje ya ndoa.
Mm. Ndio.
Kama huyu anasema mtoto wa nje ya ndoa, huyu sio mtoto wa nje ya ndoa, pale DNA test itafanya, na ikithibitika kwamba ni mtoto wa marehemu, sawa mpaka hapo, bila kuonyesha wa ndani wa nje, na maana ataingia kwenye mirathi kama hiyo sheria ya serikali. Lakini kama sheria za Kiislamu, na tunafahamu sheria ya Kiislamu, mimi nazungumza nafahamu kwamba kama kipindi cha ndoa mimi na mke wangu tuko naye, haijalishi hata kama mke wangu alifanya au mambo yayo ya nje kwa akapatikana mtoto, lakini akiwa ndani ya ndoa, kwa sheria ya Kiislamu wewe mtoto wako.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huwezi kusema ukienda kwenye DNA test itakukataa kwa sababu wewe sio, lakini ukija kwa mujibu wa sheria ya dini sema huyu alizaliwa akiwa ndani ya ndoa.
Lakini ndani.
Yale machumo ya ndoa ni ya kwako. Kwa hiyo huwezi kusema ataenda huko.
Sasa kuna kitu
Naam.
Kuna ni
kinaning'inia bado
Mm.
Naam.
pale kwenye mafao.
Mm.
Tulizungumza kwamba mama amefariki ameacha watoto na baba, au baba amefariki ameacha watoto na mama.
Mm.
Wanagawana hizi asilimia, watoto 60, baba 40. Lakini sasa hatujazungumzia pale ambapo mama amefariki hajaacha baba, lakini ameacha watoto na tayari wameshavuka ile miaka ya kupata mafao.
Mafao. Mm.
Nayo inakuwaje?
Hapana, hapo hamna anayechukua.
Kwa hiyo ndo basi watu wa mafao wananufaika wao sasa.
Kwa sababu hata yule yes, no, hapana, sio wanufaika wao. Sijui naweza nikaiwekaje, labda wataalamu wa mafao watakuja kusaidia.
Mm.
Yaani kimsingi haya mafao ni kile ambacho kama ni haki ambayo anaipata mfanyakazi, sio kama fidia.
Ni kama fidia.
Mm.
Ni haki ambayo anapata mfanyakazi ambao anapewa ili aweze kuishi katika muda wake. Na ndio maana yeye mwenyewe akifariki, hayo mafao yanakoma.
Mm.
Yaani siku ambayo amefariki, yani yale mafao yanafanya nini? Yanakoma. Kwa lugha rahisi, kwa sababu sasa tunaangalia, je, kwake sana koma?
Ya, sawa sawa. Mm.
Je, kaacha nani? Samba hapo. Sasa kama kaacha mwenza ndio wanaendeleza. Kama kaacha watoto swali linakuja, wako umri gani? Wakiwa chini ya miaka 20 nao wananufaika. Wakiwa zaidi hawana sifa. Sasa hapo hamna haja kutumia mitishamba kusema sasa wamebaki wote wakubwa, hizo zinaenda wapi? Lugha yake maana yake ile
Sawa.
Sawa sawa.
Kulikuwa
jambo limeishia hapo.
Sasa kwa sababu nao tunafuatiliwa pia na mzee wa Mikito na wasikilizaji wetu, walau nao pia tuwape fursa ya kuuliza moja kwa moja, kwa sababu muda nao unatuvuta shati.
na
Watu wa Shajara nao pia wako hapa, kwa sababu swala hili kama tulivyoanza kulieleza toka mwanzo, tunapojadili swala la mirathi, kusema kweli tunaweza tukachukua siku nzima kulijadili hapa na bado mada hii isiishe, lakini tunamwahidi tu msikilizaji kwamba tutaendelea pia kutenga muda katika vipindi pia vinavyokuja ili tuendelee kupeana dondoo muhimu za kufahamu sana swala zima la mirathi. 0733 80 53 92 na 0733 80 53 93. Walau tunaruhusu hapa simu, nenda moja kwa moja kwenye swali lako kama unalo la kuuliza. Simu ya kwanza hiyo. Halo, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Maulidi Chamkulu, natoka Kisaki, Morogoro, kijiji cha Gomelo, kitongoji cha Gomelo Village.
Sawa, lipi swali lako?
Swali langu napenda kufahamu, je, mtu ameishi na wanawake wote hajawaoa, ameishi baada amezaa watoto zaidi ya sita, je, akiwa na mali inagawikaje?
Ehe.
Sawa sawa, tunakushukuru kwa swali lako. Sawa sawa.
Swali lake ni rahisi, kwa maana ya wale wanawake alioaacha hawana haki ya kumrithi yeye kwa sababu sio wake zake, ila wale watoto ambao amezaa nao sawa.
Ndio. Mm.
Sasa itaangalika huyu kafariki akiwa kwa imani gani, hajasema, kwa sababu wale watoto technically wako nje ya ndoa, kwa sababu hakukuwa na ndoa pale.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo kama itakuwa ni watoto ambao tutatumia sheria zile ambazo hazitambui watoto wa nje ya ndoa, tafsiri yake wale watoto pia hawarithi, na watarithi watu ambao sasa kwa mujibu wa wataalamu wa sheria husika watasema katika mazingira haya nani anarithi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kuna kaka wale ndugu wa karibu na nini, lakini wale ambao wa nje ya ndoa hawatorithi, ila kwa sheria ya serikali inaenda kwa yote wale watoto.
Kama na kaka, dada, baba na ndugu wa karibu. Sawa sawa. Ndio. Sawa. Sawa sawa. Turudi kwenye simu hapa, tupokee simu nyingine. Hello.
Halo, habari.
Kwema kwema. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Nenda moja kwa moja kwenye swali lako.
Naitwa Suma, napiga simu kutoka Tabora. Mfano mi nilijenga nyumba, mtu mwanamke niliojenga naye nikawa nimeachana naye kwa kumuoa, nilikuwa naishi naye tu, alafu kuna mwanamke tena naishi naye, nimezaa naye mtoto mmoja, sijamuoa. Je, hapo nikifa urithi inakuwaje?
Ina maana yule wa kwanza ambaye yeye anakiri alichuma naye lakini hakumuoa.
Amechuma naye. Na hata huyo pili naye pia hajaoa.
Huyu pia hajaoa ila alizaa naye.
Lakini
Sasa hapo inakuja swali moja, kwa kuwa yeye kashakufa, ina maana ile mali sasa itategemea imani yake, lakini kwa sheria za kiserikali itarudi kwa mtoto.
mm, na
Yule mwanamke hawezi tena kuja kusema kudai mgawanyo, kwa sababu mgawanyo hauwezi kudaiwa pindi mwenza wako amefariki. Ina maana yule atakavyokuja hawezi kusema nataka nimrithi mume wangu kwa sababu tulichuma wote hii mali.
mm, mm,
Ni ngumu, kwa sababu kipindi kile walichoachana, japo sio kwa wapenzi, lakini walijenga baadaye wakaachana, na maana akaenda kwa mtu mwingine, pia hawakuoana. Kwa hiyo ina maana wale wanawake wote wawili hawatakuwa na haki ya kumrithi huyu, ila yule mtoto wake inategemeana na sheria ipi itakayotumika, na lazima iangaliwe sheria itakayotumika.
mm,
Kuna vigezo, sio tu kama mtu anaamua tu au mtu achague sheria ambayo yeye inambeba.
mm,
Tuna test, kuna kitu kinachoitwa mode of life test.
mm,
Tunajua kuangalia pia aina ya wewe marehemu, wewe ulikuwa unaishi vipi kipindi ukiwa hai, au tutaangalia wosia wako umeandikwaje.
na
Kwa hiyo hapa tunajibu tu kirahisi kusema wataangalia sheria gani imetumika, kwa sababu kuna mvutano. Huyu anataka kutumia sheria ya Kiislamu, huyu anataka kutumia sheria ya kiserikali, huyu anataka ya kimila, huyu anataka ya Kiislamu.
serikali na
Kwa hiyo ikifikia katika mazingira hayo, kwa maana marehemu hajaacha wosia, basi tutaenda kwenye mode of life test kuangalia maisha ya marehemu alikuwa anaishi vipi pale ambapo hakuna wosia.
mm, mm.
Labda umalizie hapo pia.
Sawa sawa.
Sasa ndo tunaishi pamoja miaka hata 10 hatujafunga ndoa na mmoja amefariki, sasa mgawanyo unakuwaje?
Yaani hata kama mkaishi miaka 40, yaani kama tunathibitisha hii mali ni ya baba kwa maana ya marehemu, wewe mwanamke huwezi kurithi.
Mm,
Na kama mali inathibitika ni ya mwanamke na aliyefariki ni mwanamke, wewe mwanaume ambaye ulikuwa unakaa naye huyu mtu miaka 20 lakini hamjafunga ndoa, wewe huwezi kurithi kwa kigezo cha kusema wewe ulikuwa unaishi naye miaka 20.
Hapo swali linakuja, mali ipi ambayo inaonekana kwamba mmechuma wote?
Naam.
Sawa, mnaishi lakini inaonekana hii mali ni ya baba na hii mali ni ya mwanamke. Kitu gani ambacho kinathibitisha kwamba hii mali mmechuma wote? Nini?
Tutaangalia hiyo mali ilipatikanaje, mchango wa kila mmoja ulichangiwaje.
mm,
Ndio kama nilivyosema, sio swala la huruma hili.
mm,
Tunaangalia hii nyumba ambayo imejengwa alichuma nani? Sasa bahati mbaya zaidi na wasikilizaji wetu wapate nguka, kwa maana kuna watu wengi hasa wanawake wanapoteza haki zao na haki za wale ambao wanastahili kuwarithi, kwa sababu utakuta wanaishi hivyo hivyo uchumba, yeye anatoa hela mathalan, alafu anaenda kununua kiwanja anaandika mwanaume peke yake.
mm, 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 mm,
Sasa mwanaume akishafariki akatokea muuni mwingine akasema huyu bwana hii mali ya marehemu peke yake.
ndio.
Kwa maana tukiangalia document kweli hati inasoma jina la nani? Bwana Tadea. Huyu hata kama akaliaje ile mali ni ya huyu bwana.
Mm,
Kipindi anataka kuthibitisha labda mimi nilipatapataje hiyo mali, kuna principle naye inambana kwamba huyu marehemu hawezi kuja kujitetea kwa sababu kashakufa, hawezi kuja kusema bwana huyu anasema uongo au ukweli.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo inabaki ile mali uwezekano wa kupotea utakuwa mkubwa.
Mkubwa. Sawa sawa.
Lakini pale kwenye uthibitisho wa kuonekana kweli hii mali ilipatikana na huyu mwanamke japo iliandikwa jina la huyu.
Mm.
Sasa hilo itakuwa ni swala la kiushahidi kwenye mamlaka ambayo itakuwa inasikiliza hiyo kesi.
Hiyo kesi.
Sawa sawa. Oh,
Lakini yote ya yote, kwa kigezo cha kuishi pamoja peke yake hakikupi haki ya kumrithi mwenza wako kama hakuna ndoa.
mm.
Naam.
Tunakushukuru sana Wakili Omari Kiluanda kwa kuibariki siku hii ya leo. Mimi naitika kwa jina la Isa Sebea, nimeshirikiana kwa ukubwa kabisa na Malkia wa Mirindimo.
Betty Tesha.
Msimamizi wa matangazo ni Mpendwa Mgweno. Asante sana mzee wa Mikito, fundi mitambo ni Profilius Nestori. Karibu sana Half Space Winger katika Shajara Chezo.